Kilomita 116 kutoka jijini Mbeya, uelekeo upande wa kaskazini mashariki, upo mji maarufu wa Rujewa katika bonde la Usangu wilayani Mbarali. Wakazi wa bonde hili la Usangu ni wakulima na wafugaji hasa wa zao la mpunga. Wenyeji halisi wa maeneo haya ni wa kabila la Wasangu na Waburushi na makabila mengine kama vile Wamasai, Wasukuma, Wanyakyusa, Wahehe, Wabena, Wawanji na Wakinga kutokea wilaya za jirani na hasa mikoa inayopakana na wilaya hii ya Mbarali. Tumeshawishika kukuletea taarifa hizi tukiangazia kabila maarufu la Waburushi ambao ni wahamiaji kutokea nchini Irani kutoka katika mji wa Baluchistan kwa zaidi ya karne mbili zilizopita. Nimefunga safari kuelekea katika mji huu wa Rujewa na kukutana na mmoja wa wazee wa kabila la Kiburushi, Mzee Abdul Hamid Fakridadi Suleiman mwenye umri wa miaka 70. Anaelezea historia ya ujio wao katika bonde hili la Usangu. Lengo na makusudio yangu ni kujua bonde la Usangu lililopo katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya lina makabila mengi. Miongoni mwa makabila ni pamoja na Waburushi ambao wamekuwa ni rasmi kwamba ni kabila katika wilaya ya Mbarali. Jamii inataka kujua asili hasa ya kabila la Waburushi limetokea wapi na limekuja Tanzania miaka mingapi iliyopita?
Kabila la Wabaluchi au wanapenda kutuita Waburushi, asili yetu ni kutoka katika nchi ya Iran. Kule Iran kuna jimbo moja linaitwa Baluchistan, ndiko walikotoka wazee. Inasemekana Mbaluchi wa kwanza kabisa alikuwa anaitwa Muhammad Darwesh Jamadar, ambaye wajukuu wake bado wapo hapa Rujewa. Huyo mzee alikuwa mwaka 1876 alipatikana akiishi na Chief Merere. Kuna historia nilisoma mimi, kuna kitabu fulani ambacho kiliandikwa na mvumbuzi mmoja anaitwa Elton. Katika simulizi zake Elton anaeleza kwamba mwaka 1876 akiwa ametokea Nyasaland ambayo sasa hivi ndio Malawi, anatembea kuangalia mambo mbalimbali, akafika katika nyanda za juu za Kituro,
Uwanda wa Kituro,
uwanda wa Kituro, akitembea kule akateremkia kuja Igurusi Usangu. Alipofika Igurusi akapata habari kwa wenyeji wa pale, na yeye alikuwa anataka kwenda kumtembelea Chief Merere huo mwaka 1876. Elton akaambiwa kwamba Chief Merere yuko Utengule, ndio makao makuu ya Wasangu, yeye ndio chifu wao. Lakini alivyoenda pale kumtembelea Chief Merere akamkuta na mzee mmoja wa Kiburushi ajulikanaye kwa jina la Mohamed Darwesh Jamadar.
Mohamed Darwesh Jamadar.
Mohamed Darwesh Jamadari. Jamadari sio jina, jamadari ni cheo cha kuwa kiongozi wa kijeshi. Jamadari akiongoza yeye kiujuzi alikuwa ni askari mwanajeshi kule Baluchistan. Kwa alikuja kumtembelea Chief Merere, wakaishi, akawa naishi na Chief Merere kama mshauri wao wa mambo ya kijeshi ya kivita, kama mshauri wa chief. Sasa hiyo 1876 alipofika Elton kumsalimia Chief Merere akamkuta na huyo Mbulushi anaishi na Chief Merere, na muda huo aliofika ulikuwa kama saa 8 9 jioni. Huyo Mbulushi alitoka na kwenda kwenye mawindo akapiga nyati moja akaleta pale kwa ajili ya kitoweo cha jioni, wakala chakula pamoja na Elton na Chief Merere.
Kwa ajili ya kitoweo.
Huyo alikuwa ni Mbulushi wa kwanza, na kizazi chake bado kipo, wajukuu na watoto, hasa wajukuu wako hapa Rujewa na wako Iringa. Sasa umaarufu wa jamadari ulikuja baada ya Chief Merere alipotaka kupanua ule utawala wake, akaweka nia ya kwenda kuteka ngome ya Chief Lioto wa kule nchi ya Mbalizi na kwa Wamalila.
Okay, kwa Wasafu Wamalila.
Haya.
Alikuwa na hamu sana kwenda kukamata utawala wa kule. Basi akiongozwa na jamadari Mohamed Darwesh Jamadari na askari wapatao kama 500, kikiongozwa na jamadari Mohamed Darwesh Jamadari Baluchi, walikwenda wakateka ile ngome, walipigana wakafaulu, wakakamata ile ngome Utengule Usongwe nje ya Mbeya.
Utengule Usongwe Mbalizi kule na
Na hiyo ngome au magofu ya hiyo ngome mpaka sasa nafikiri yapo. Kama mtu anakwenda kutembelea atakuta historia ya pale. Kwa hiyo jamadari aliongoza kikosi na walifaulu kuteka pale. Baada ya hapo, kwa sababu ilikuwa ni desturi, pengine chifu alivyoona ameshindwa, Chifu Lioto akamzawadia mzee Mohamed Darwesh Jamadari msichana aoe wa kabila la pale la Wamalila. Basi mzee yule akaoa, akaja naye mke mpaka Rujewa, na wajukuu wa yule mama mpaka leo wapo, watu wazima lakini wapo, wapo hapa Rujewa, wajukuu wa Mohamed Darwesh Jamadari kutokana na yule mama wa Utengule Usongwe,
mama wa Kimalila Aliolewa na Mohamed Darwesh Jamadari.
wa mama wa Kimalila. Aliolewa, alipewa zawadi na chifu kwa sababu alishindwa vita,
Alishinda vita.
Alishinda vita, chifu alishindwa, kwa hiyo alikubali kusalimu amri, akatoa na zawadi ya huyo mama, akaolewa. Sasa habari zikaenea kila mahala mpaka akazisikia Chifu Mkwawa kwamba kuna shujaa mmoja Wa Wahehe Iringa.
Chifu Mkwawa wa Wahehe.
Akapata habari kwamba kuna shujaa mmoja wa Kibaluchi anaitwa Mohamed Darwesh, ni hodari sana kuongoza wapiganaji mpaka kufikia mahala anafaulu. Akatoa mfano kufaulu kukamata ngome ya Utengule Usongwe. Kwa hiyo Chifu Mkwawa alimuomba Chifu Merere kwamba ampelekee huyo Baluchi, ili wakati ule Chifu Mkwawa alikuwa anasumbuliwa sana na wakoloni wa Kijerumani.
Wakati wa Ujerumani.
Jerumani, basi Chifu Merere akamtoa hapa nani Mohamed Darwesh Jamadari na kumwagiza aende Iringa kule Kalenga huko na alikuwa nakaa Chifu Mkwawa, ndio akashirikiana kuongoza jeshi la wapiganaji wa Kihehe na kuwashinda wale wakoloni wa Kijerumani. Kwa hiyo narudia kusema kwamba inaonyesha wazi kwamba Wabaluchi wamechangia sana kuwatokomeza wakoloni katika maeneo ya nchi yetu ya Tanzania.
Wameshiriki katika kupigania uhuru wa nchi hii na kupigania kuondoa wakoloni.
Wameshiriki Kupigania uhuru. Ni kweli.
Hapo labda nani Darwesh Jamadari alipokwenda Iringa kule nako akaweka makazi kule ya kudumu.
Akaweka makazi, alikuwa anakaa eneo moja linaitwa Itamba ambako sasa imejengwa shule ya Mkwawa, maeneo ya Mkwawa High School Itamba kule. Kule aliacha shamba pia, alioa kule, alioa Waburushi, alioa wengine wenyeji wa Kihehe ambao kile kizazi kipo pale Iringa. Wako wajukuu wa Mohamed Darwesh Jamadari hadi hii leo.
Huyu Jamadari ambaye alikuwa Mbeya ni miongoni mwa familia ile ile.
Ni miongoni, Hamisi Jamadari alikuwa na shamba kule Mbozi, ni mjukuu wa Mohamed Darwesh Jamadari.
Umezungumzia kwamba Mohamed Darwesh Jamadari alipewa mke wa Ndali, wa Malila.
Nafikiri wa Malila, kabila la pale Utengule Usongwe.
Okay, kabila la Malila.
Ndio.
Akapewa mke, ni kwamba alichanganya rangi sasa, akawa na mke wa rangi nyeusi, yeye mweupe.
Ndio.
Okay, sasa desturi hii naona imeendelea mpaka sasa hivi kwamba nyinyi mnaoleana.
Tunaoleana.
Okay, hebu nipe jinsi ambavyo nyinyi sasa mnavyoishi. Kwa mfano wewe unaweza kuoa mke wa namna gani? Kwamba unaweza kuoa mke, nimesikia kwamba Waburushi huwa mnaweza mkaoa mke ukamuoa mke dada yako.
Sio dada yako, yani unaweza kuoa mtoto wa mama mkubwa au mama mdogo au mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, wa baba mkubwa, wa baba mdogo. Huwezi kuoa mtoto wa kaka au wa dada, hapana. Nafikiri hiyo hata dini ya Kiislamu inaruhusu kuoa au kuolewa na binamu, hiyo inaruhusiwa.
Kuoa mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa baba mkubwa, baba mdogo.
Wewe umeoa mke wako ni nani?
Ni mimi mtoto wa mama yangu mkubwa.
Na nasabu gani?
Mke wangu mimi mama yake na mama yangu mimi ni mtu na dada yake. Kwa hiyo mama mkubwa ambaye alikuwa anaishi Tabora alinipa mimi binti yake ambaye ndio ni mke wangu mimi. Ni mtoto wa mama mkubwa. Mama yangu alikuwa hapa Rujewa, mama mkubwa aliniita kwenda kuoa binti yake kule Tabora. Kwa hiyo tuna
Ya, kuna dhana kwamba ukioana wenyewe kwa wenyewe mali haiendi mbali. Hiyo dhana ikoje?
pengine hiyo iko, nafikiri wazee walikuwa wanathamini sana, wana hikima kwamba mali iwemo katika ukoo, katika familia, isisambae kaenda katika familia zingine.
Wana hekima zao.
Hiyo nafikiri waliweka wao kama ni kitu kimoja cha, kama ni desturi, ni mila.
Wapo mabinti wa kike wa Kiburushi ambao wameolewa na Waswahili,
Na wapo, inawezekana wapo.
na
Siwezi kuwajua kuwataja au nini,
wapo na vijana wa Kiburushi ambao wameoa,
ambao kwa Afrika na wamezaa nao wapo, kama nilivyozungumza hapo mwanzo.
na ndio vizazi vina.
Hakuna ubaguzi wa aina yote. Hayo yametokea, wapo waliooana, sisi kuoa kwao na wao kuoa kwetu. Wazazi wetu, wazee wetu walivyoingia hapa walikaribishwa vizuri sana na wenyeji wao wa kabila la Wasangu. Kama wangekuwa wamepewa misukosuko na dhiki wasingeishi hapa. Walikaribishwa kwa kweli, hata nyumba walikuwa hawana wazee wetu wakati huo. Walifikia kwenye nyumba za wenyeji za Wasangu. Walikuwa wamefikia kwenye nyumba, wamekula pamoja chakula, wameishi mpaka walipopata nguvu kujenga nyumba zao. Kwa kama kungekuweko na kunyanyasaji wa aina yote wasingeishi hapa. Waliona wamepokewa vizuri, wamekubalika, basi wakaishi pamoja na wenyeji wa hapa na Wasangu, wakashirikiana na kuendeleza udugu huo hadi mpaka leo hii. Hakuna tatizo lolote, tumeishi vizuri kabisa kabisa, tumeridhika, wala hatuwazii kwenda mahala popote. Tumeridhika na utawala na uongozi wa hapa, tumeridhika na haki zote tunazopewa hapa na heshima zote tunazopewa hapa. Wazee kwanza walifika Zanzibar, baada ya hapo wakaenda Bagamoyo. Walipofika Bagamoyo, kwa vile walikuwa na nia ya kutaka kulima, kufanya kazi ya kilimo, wakapata habari kwamba kilimo kizuri kiko bonde la Usangu ambako hupatikana mifereji, na wao walipendelea sana kuja kulima mpunga. Kwa hiyo wakaondoka Bagamoyo na kuhamia hapa wilaya Mbarali, wakitumia mifereji kutoka katika mito mikubwa ya Chimala, Mbarali na Ruaha. Kwa kweli wazee ndio wao walikuwa waanzilishi wa zao la mpunga, kilimo cha mpunga hapa Mbarali katika miaka 1920 mpaka 23. Na wakati walipokuja wao, wakati ule ulikuwa ni utawala wa Mwingereza, utawala wa ukoloni. Wao walikuja kama raia wa Uingereza kwa sababu walipotoka Baluchistan kule Iran, waliwahi kuishi Pakistan, wakachukua pasipoti za Pakistan, za Uingereza, wakawa raia wa Uingereza. Kwa hiyo waliishi hapa kama raia wa Uingereza. Wakaanza kilimo cha mpunga katika mwaka 1938. Mzee wetu Mzee Mulla Abdul Rahim Pir Muhammad, ambaye tunaweza kusema yeye hasa hasa ndio wa kwanza kufika hapa, alianza kuchimba mfereji kutoka Igawa kuja mpaka Rujewa kama kilomita 10-12 hivi kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa hiyo alifaulu kumaliza kazi ya kuchimba mfereji baada ya mwaka. Ule mfereji huko mpaka leo unasaidia kumwagilia mashamba ya kwetu sisi ya Wabaluchi pamoja na ya ndugu zetu wa Tanzania, wa Afrika ambao tunaishi nao kama ndugu hapa sisi. Na mzee alifariki mwaka 1970, lakini watoto wake bado wako hai. Kwa hiyo mzee ndo alianzisha kilimo cha mpunga, na baada ya hapo wananchi ndugu zetu wa Tanzania na wao wakaiga, wakawa wanaendeleza kilimo cha mpunga ambacho mpaka sasa hivi kinawanufaisha sana.
Huu mfereji unaonekana ndio ulichimbwa na uliasisiwa na Mzee Mula.
Na mzee Mula ndio ambao pia na sisi kama wajukuu au watoto wake Alitupatia maeneo ya kulima na kutupa haki zetu za kuutumia mfereji. Sasa walivyokuwa wanafika wazee katika miaka ya 1920, kwa mfano mimi baba yangu hakufikia hapa Rujewa, alienda akaishi sehemu moja inaitwa Mwakaganga, ni ndani kabisa huko nje ya Rujewa kwenye kanisa la Roman aliishi kule mzee. Kwa hiyo utaona kwamba wazee wetu wanapenda kuishi sana vijijini vijijini, kwa ajili ya kuvutiwa na kilimo, kilimo cha umwagiliaji. Hawakutaka kwenda kuishi Iringa mjini wala Mbeya mjini wala kubaki Dar es Salaam.